Kwanza ni Mungu.
Mhm.
Yeah, mimi katika vitu vyangu cha kwanza kabisa ni Mungu. Na niligundua hilo kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nikiandika
Yeah. Mm.
ngoma kuna mambo yanakuja magumu nashindwa kumalizia.
Yeah. Mm.
Lakini nikimkumbuka tu Mungu, nikisali unashangaa vitu vinakuja. Kwa hiyo siri hapo ni Mwenyezi Mungu. Hata idea kali, kuna sala zangu ambazo huwa naziomba, umeona?
Mm. Mm.
Nikiwa labda nikipata biti au nikienda studio, kuna sala naweza nikaiomba, Mwenyezi Mungu, naomba unibariki, nipate melody mpya, nipate idea mpya, style mpya ya muziki na nini.
Mm. Wow.
Kwa hiyo unajikuta unapata maneno ambayo mwenyewe baadaye hata ukisikiliza wimbo unajiuliza ya maneno nimeyapataje? Lakini unakumbuka kuwa Mungu aliwaagiza malaika akakupa.
Yeah.
Hiyo ndo siri kubwa.
Foby amekuwa akifanya mziki, Foby amekuwa akifanya biashara ya ukulima, Foby amekuwa na maisha mengi hapa katikati, emotions zimekuwa ni nyingi sana, tutaongea hayo yote.
Yeah, kweli kweli.
Lakini tukija kwenye swala la mziki, kwa nini uliamua kukaa miaka 3 ukasema bwana, mi nakaa kwanza bench miaka 3? Kwa yule ambaye anapenda mziki wako alafu alikuwa kusikia, anataka ajue, je, ni nini kilitokea hapo katikati? Labda Foby naye aligeuka kuwa kama wanamuziki wengine, yani kwamba anafanya mziki alafu anapotea alafu tu anarudi tena, au ni vipi?
Of course kweli nimekaa kimya muda mrefu sana, na sababu ni family problems zilitokea ndo zikanisababisha mimi nitulie kwenye muziki, kwa sababu of course sababu kubwa ilikuwa ni mzee wangu.
Okay.
Umeona, yeye amenisaidia sana mimi tangu naanza muziki au tangu na yani kwenye maisha yangu, kwenye ndoto zangu zote aliwahi kusimama na mimi. Yaani unampata mzazi, alikuwa mzazi ambaye yani alikuwa anasimamia ndoto za watoto wake.
Okay. Wow.
Unaona, ni wazazi wachache kwenye ulimwengu wetu.
Mm. Yeah, ambao wanatoa support hiyo kubwa.
Yeah. Kwa hiyo mimi Tira, nikwambie leo ukweli ya kitu ambacho ukijui ni kwamba na kwenye XO hiyo ndio itakuwa kama exclusive, ni kwamba mimi ndoto yangu ya kwanza ilikuwa mpira wa miguu.
Oh.
Yeah. Yaani mpira wa miguu ndio ilikuwa ndoto yangu mimi ya kwanza. Tangu na kuwa mtoto, baba yangu alikuwa ananinunulia sana viatu vya mpira, mipira, masoksi, nini, jezi. Sababu hata yeye mwenyewe alijua kwamba huyu mtoto anajua ana kipaji cha mpira, kwa sababu baba yangu alikuwa anacheza sana mpira pia.
Mm.
Kwa hiyo ndoto yangu ilikuwa huo mpira wa miguu, na nilijua nitakuja kuwa mchezaji mkubwa sana duniani.
Mm.
Hayo ndio yalikuwa malengo yangu.
Okay.
Na so amenisupport sana kwenye mpira, kanisupporti mpaka, kwa nini nakwambia alikuwa labda ni baba bora?
Mm.
Ni kwa sababu mimi wakati nataka kuhama kutoka kwenye mpira kwenda kwenye muziki, kwa sababu nilipataga shida, nilivunjika mguu vibaya sana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi nilivunjika mguu, yale maisha niliyoyaishi kutokana na kuvunjika mguu, ndo nikasema hapa inatakiwa nihamie tu upande wa pili ambako ni kipaji cha mama yangu. Umeona, kwa sababu mama yangu ana kipaji hicho cha muziki. Nikasema hapa nihamie kwenye kipaji cha mama yangu. Kwa hiyo nilipompigia mzee simu kumwambia bana, mimi nahama kutoka kwenye mpira wa miguu nahamia kwenye muziki, haikuwa shida kwake pia, sababu aliniona tangu nikiwa mtoto pia napenda mpira, napenda muziki. Unaona? Kwa hiyo kile kitendo ambacho yeye, kwa sababu mimi nilikuwa na hofu, nilikuwa nahisi da, mzee kweli atanielewa,
Oh, yeah, umemdisappoint.
atanisaidia kweli kwenye muziki nikianza, umeona? Lakini nilivyomwambia, nilivyompigia simu, alikuwa na maswali machache tu, utaweza?
Mm.
Umenielewa? Yaani kwamba utakabiliana na hivyo vitu?
Yeah.
Je, mikakati yake ipoje ya wewe kuweza kufanya muziki? Unahitaji shilingi ngapi? Umenielewa?
Mm.
Kwa hapo kumbuka yeye amenizoea kwenye mpira na ndio ilikuwa ndoto yangu na alikuwa anajua na amenihudumia tangu utotoni. Hakuwahi kunihudumia kwenye muziki. Kwa sababu kwenye familia zetu mara nyingi unakuta ni rahisi zaidi wazazi kumsaidia mtu au mtoto kwenye masuala labda ya football kuliko music.
Yeah.
Angalau labda siku hizi.
Kabisa. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini muda ule ilikuwa yani ilikuwa lazima mtu watakusaidia kwenye mpira lakini sio muziki.
Bado sana. Mm.
So mimi babangu alinisaidia na akanambia studio shilingi ngapi na nini. Kwa hiyo alivyoumwa Nikawa nakumbuka kwamba mzee wangu hakuwahi kuniacha kwenye kitu chochote. Na mimi napofanya muziki it's like na have fun pia, umeelewa? Yaani nikiwa nafanya muziki mimi kuimba au kujisikiliza na enjoy, najisikia raha. Kwa hiyo nikawa nasema kwa nini mzee wangu yupo kitandani afu mimi niendelee kufanya muziki labda na nini na vitu kama hivyo. Nilihisi si sawa. Sababu muda mwingi nilikuwa na huzuni, nilikuwa nampenda sana baba yangu, umeona? Kwa ndio maana nikaamua kustop music kwa miaka hiyo yote ili nimhudumie mzee aweze kukaa sawa, lakini Mwenyezi Mungu naye ana vitu vyake. Ndio ikatokea bahati mbaya akafariki, lakini hiyo ndio sababu ya mimi kukaa kimya sana kwenye muziki.
No.
Yeah.
Pole sana.
Nashukuru.
Yani the way ulivyokuwa unaongea mimi nikawa navuta picha. Foby amekuwa ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na wazazi wake. Unajua kuna ile vijana wanakuwa alafu wanaingia kwenye maisha yao ya duniani zaidi.
Yeah. Yeah, kweli, kweli.
Sawa, kuna wale ambao wanakumbuka wazazi kwamba ni jukumu langu kuwajulia hali, lakini the way unavyoongea wewe ni kama ni zaidi ya kuwajulia hali.
Yeah.
Yani ni kama walikuwa ni washikaji zako.
Yeah. Yeah, kabisa.
Still naona kabisa na uko karibu na mama, kwa sababu niliona hata kuna one time ulikuwa naye uko live TikTok.
Yeah. Yeah.
Akasema wow, ni wachache sana unajua wanafanya
Yeah, kweli, kweli.
ni wachache sana ambao anaweza kaingia TikTok akasema niko na mama yangu, unajua zile wachache.
Kweli. Kweli, kweli.
Lakini na ulikuwa so comfortable, yani kama uko na rafiki yako hivi, shona.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Foby amekuwa ni mtu ambaye hajatoka kwenye hayo mazingira.
Yeah.
Ni kwamba ulichelewa kutoka nyumbani au ilikuwaje? Na Foby kwanza mko wangapi nyumbani kiasi kwamba, kwa sababu naona kama wewe ukaribu upo sana kwa mama na the way pia ilivyokuwa na kwa mzee.
Yeah. Of course, unajua hivi vitu vyote vinatokana na malezi.
Yes.
Unaelewa?
Kabisa.
Malezi. Sisi kwenye familia yetu wazazi wetu walikuwa wanatupenda sana. Na yani walikuwa wanatupenda mno. Kwa hiyo ile sisi tulikuwa tunaangalia wao wenyewe walikuwa wanapendana, lakini pia sisi watoto. Yani hakuna mtoto yeyote ambaye alikuwa labda anatengwa na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua ukitoa upendo utapata upendo.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wazazi wetu, mfano hata baba yangu ameturithisha sisi heshima, upendo kwa watu wote na nini, na ndio maana mimi unakuta hata kwenye game yangu ya music unakuta nawapenda tu watu, mara wasanii wenzangu na nini na nini na nini, yani nawapenda na support na share vitu vyao.
Sana naona ya.
Yeah, sasa yale ni matunda ya upendo au malezi kutokana na familia zetu. Ndio maana kwanza wazazi wetu kuna vitu walikuwa wanatuambia, ni lazima hata nyinyi muwe marafiki wa wazazi wenu. Yaani ukitengeneza urafiki, urafiki ambao una heshima, kwa sababu kuna urafiki wa kuvuka mipaka, kwamba huyu mzazi wangu lakini rafiki yangu, lakini kuna mipaka inavukwa.
Yeah.
Lakini sisi umeona kama mimi na mama yangu yani ni marafiki. Ukituangalia unaweza kusema ni sijui mtu na nani sijui, umeona? Kwa hiyo mtu labda na dada yake au na nani, lakini ni mimi na mama yangu. Kwa hiyo ni kuna ule upendo, kuna urafiki na kuna upendo. Ndio maana unakuta naingia naye live TikTok au labda naimba naye, kwa sababu kipaji cha muziki ni cha kwake yeye.
Yeah.
Umenielewa?
Naona hata nilikuwa nasikia sauti mama anazo na yuko active.
We, hatari, hatari. Yaani anaimba sana, of course anaimba sana.
Inabidi umtengenezee featuring ya kwake peke yake sasa. Mama, tunasubiri tuone ngoma yako la Foby.
Itabidi sasa. Kweli of course itatokea na naamini. Mimi mara nyingi huwaga natafuta aina ya hizo nyimbo. So nikitafuta aina ya wimbo nitafanya naye. Sisi lazima kufanya na wimbo.
Mimi na imani kabisa Foby hakosi mistari, hakosi aina hiyo ya nyimbo, kwa sababu Foby hajawahi kuwaga msanii ambaye anakurupuka tu na maneno ya kidunia dunia sana.
Yeah. Yeah. Kweli, kweli.
Umekuwa ukitulisha mziki mzuri.
Kweli.
Foby, mimi nataka bado tunaenda break, lakini tukirudi sasa nataka tuongee upande wako wa mahusiano.
Yeah, yeah.
Yaani hapo ndo nilikuwa napasubiri kwa hamu hapo.
Sawa.
Hii hapa ni The XO Show na niko na Foby, na kama unavyojua alikuwa amekaa kimya kwa muda wa miaka 3, so amerudi tena. Tuliachanaje?
Yeah.
Yes. Hivi tuliachanaje kwanza?
Tuliachanaje?
Pale tulipoachana pale tuliachanaje?
Yaani.
Unaipata kwenye platform zote, Hata kwenye YouTube channel yake pia unaweza ukaipata.
Yeah.
Uko kwenye ma Audiomack nini zote, yeah, unaipata.
Spotify, Apple Music, yeah.
So bado utaendelea kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa Foby, na kama ndio kwanza unaanza kumsikia Foby sasa, ngoma hii hapa Tuliachanaje, utaipata kwenye platform.